Audio Jungle. Audio Jungle.
Na kusalimu mpendwa mtazamaji wa RTNC, karibuni kuifata taarifa yetu ya habari katika lugha tukufu na bora la Kiswahili. Tufungue ukarasa wetu wa habari na habari ya taifa. Tuseme ya kwamba Rais wa Jamhuri Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo aliongoza mkutano ambao uliweza kujadili mengi kuhusu mbinu ambazo zapaswa kuchukuliwa ili kuweza kupunguza na kuweza kukomesha kupandishwa kwa bei ya uvunjaji noti nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hali ambayo yapelekea franka za Kongo kushuka thamani. Mengi katika ripoti hii.
Huo mkutano ulioongozwa naye Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo uliwashirikisha viongozi wa serikali wenye kuhusika na sekta ya mabanki, sekta ya fedha, sekta pia ya kiuchumi katika baraza la serikali kwa lengo la kutafutia suluhisho la kudumu kuhusu lile swala la upungufu kila mara wa kiwango cha uvunjaji noti ya taifa. Rais ameeleza kwamba ni muhimu hatua ifikiwe haraka iwezekanavyo kwa lengo la kurahisishia raia wa Kongomani hilo swala la kiuchumi, kwani kiwango cha uvunjaji noti ambacho kipo chini sana kinawatatiza raia wote wa Kongomani kwa jumla. Ndiyo maana baada ya mkutano huo waliafikiana eti siku ya tano ijayo katika mkutano wa baraza la serikali ya taifa ndipo kutatangazwa hatua mbalimbali ya serikali ambayo itapelekea suluhisho la kudumu kuhusu lile swala la upungufu wa kiwango cha uvunjaji noti ya franga ya Kongo.
Mjini tu Kinshasa, Rais wa Jamhuri Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alikutana kwa mazungumzo na ujumbe toka shirika la Ufaransa linalojihusisha na maendeleo. Walizungumzia mengi kuhusu mchango ambao nchi ya Ufaransa inakuwa ikitolea kwa maendeleo ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mengi katika ripoti hii.
Mazungumzo kati ya Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo na ujumbe huo kutoka Ufaransa yalihusu miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa kwa gharama ya shirika la Ufaransa lihusikalo la maendeleo barani Afrika. Huo mkutano ulikuwa muhimu kwa sababu uligusia masuala ya sekta ya afya, mlimo, malisho bora, afya, madibisho na maji safi. Pande mbili zilikubaliana eti ni muhimu kuzidisha uhusiano huo kati ya Ufaransa na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika sekta hiyo muhimu sana kwa maisha ya raia wa Kongomani kwa jumla. Ujumbe huo kutoka Ufaransa uliongozwa kwake rais wa jamhuri na huyo kiongozi anayehusika na sekta hiyo na kiongozi anayehusika na mradi huo unaolenga maendeleo ya kudumu barani Afrika na anayehusika zaidi na mataifa tu ya barani Afrika katika sekta hiyo ya maji, afya, mlimo na masuala mengine mbalimbali yenye kuwa na manufaa kwa raia wa Kongomani kwa jumla.
Hapo tu mjini Kinshasa, Rais wa Jamhuri Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo aliongoza baraza la mawaziri wa taifa. Pointi kadhaa zilizungumziwa katika mkutano huo wa baraza la mawaziri. Tutaje hali ya usalama, maandalizi ya uchaguzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hata masuala ya kiuchumi. Fateni mengi katika ripoti hii.
Katika huo mkutano wa baraza la serikali ya taifa, mkutano ulioongozwa binafsi naye rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, waligusia maswala kulingana tu na hali iliyoko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rais ameeleza mikutano ambayo ilifanyika siku za nyuma na wanamemba wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Mashariki na Magharibi mwa Afrika SADC kwa fupi, kwa lengo la kushughulikia amani pia usalama wa kudumu na kuyafikisha majeshi ya SADC mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa ajili hiyo basi, rais wa jamhuri aliwatolea mawaziri wawili, huyo wa mambo ya nje na wenzie wa ulinzi wa taifa, kujihusisha vilivyo kwa lengo la kutekeleza huo mradi utakaopelekea kuweka usawa katika kuyatawanya majeshi ya mataifa ya SADC kwa lengo la kutafutia suluhisho la kudumu eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zaidi katika jimbo la Kivu ya Kaskazini.
Tutoke mjini Kinshasa turudi hapa mjini Bukavu ambapo shirika la Fondation Olivier Mudekereza limeanzisha kazi za ujenzi wa mingazi kunako Avenue Albert Kayabo kwa ajili tu ya kuweza kuboresha uchukuzi katika eneo hilo la mtaa wa Ibanda. Mengi katika ripoti hii.
Kazi ya ujenzi wa eskalie hiyo inaungwa mkono na mbunge wa taifa Olivier Mudekereza kupitia fondasio yake. Sherehe ya kuweka jiwe la kwanza iliongozwa naye Bibi Odanse Nyota Muvunyi ambaye ni presidenti wa lige ya wanawake wa chama cha kisiasa cha POSEM, chama kinachoongozwa kwa ngazi ya taifa naye mbunge wa taifa Olivier Mudekereza ambaye alisindikizwa na wanamemba wengi wa chama hicho. Eskalie hiyo ilijengwa kupitia utetezi wake Bibi Nyota Muvunyi. Alipoanzisha kazi hiyo ya ujenzi, amemshukuru Olivier Mudekereza aliyetekeleza ahadi aliyotolewa wakaaji wa Nguba. Amewaomba wakaaji kulinda vema vyombo vitakavyotumiwa kwa kazi ya ujenzi wa eskalie hiyo. Wakaaji wa Nguba walimshukuru mbunge wa taifa Olivier Mudekereza kwa tendo hilo.
Honorable Olivier Mudekereza, population ya hapa ikamwambia baba, tuko na magumu moya, mututengenezee hii njia. Baba akasema nikirudia ndakia niwatengenezee hii escalier. Na kwa leo baba Honorable Olivier Mudekereza leo anatimiza ahadi yake.
Kwa habari zingine ni kwamba shirika ama muungano wa waandishi wa habari nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waendelea kuomba kwa wale waandishi wa habari walio kusudia kuingia katika masuala ya kisiasa kuweza kuacha kwanza kazi za uandishi wa habari ili kwamba waweze kushughulika na shughuli za siasa. Ndivyo alijulisha kiongozi jimboni wa INPC Bwana Darius Kitoka, ambaye amejulisha kwamba ni lazima waandishi wa habari waweze kuwa na nidhamu. Mengi katika ripoti ya mwenzetu Lidi Mapendo.
Na kufuatana na hiyo ndiyo maana ya kwanza tumewaita hapa kusudi tupate kuwaeleza. Inakuwa siku chache tumekutana tena hapa na kuomba kila mpasha habari yeyote yule ambaye alijisikia ya kwamba anaweza kusaidia nchi akipigania naye kuwa mwanabunge apate basi kuacha kibarua chake ya kutueleza ya kwamba ameacha kazi kwa muda, anaenda kugombania kuwa mbunge. Akifaulu huko haya, shukrani. Asipofaulu anaweza tu kurudi tena pia aendeleshe kazi yake ya upashaji habari, kwa maana huwezi kuwa mpasha habari na ukuwe tena mgombeaji. Sisi ni wapasha habari na tunaitwa kukua pale popote ambao uchaguzi utakuwa umefanyika. Tutakuwa kwenye hiyo office, kutakuwa kwenye hiyo mabiro, tutakuwa kwenye hiyo wanaita ma centre de vote. Hiyo nafasi yote ambapo uchaguzi itafanyikiwa, sisi tumeitwa kama vile wapasha habari kuwa hapo, na hatuwezi kuwa hapo bila kukuwa na vitambulisho. Na ni kwa sababu ya hiyo ndio maana tumeomba vitambulisho kwenye chumba jimboni ambayo imehusika na uchaguzi, hiyo tunaita CENI, na tumeongea na CENI na kusema ya kwamba wapasha habari wote watachukua hiyo vitambulisho hapa kwenye ofisi yao ambao tunaita bureau ya Union Nationale de la Presse du Congo hapa kwetu jimboni Kivu ya Kusini. Nikusema inakuwa basi chumba cha wapasha habari hapa jimboni Kivu ya Kusini. Ni hapo ndipo wapasha habari watakuja kuchukua hiyo vitambulisho ambayo itawapatia fursa, itawapatia nafasi, itawapatia wakati na muda ya kwenda kuingia katika vyumba vyote vile ambapo watakuwa wiko wanachagua au wiko wanachaguliwa na kadhalika.
Tujielekeze mtaani Ibanda ambapo kiongozi makamu wa mtaa wa Ibanda Bibi Furaha Toto Safari alishiriki mkutano wa hadharani ulioandaliwa na shirika la raia tawi ndogo la kata Nyalukemba, mkutano uliozungumzia mengi kuhusu masuala ya usalama, usafi na mambo mengine ambayo yanakabili wakaaji wa eneo hilo la mtaa wa Ibanda. Mengi katika ripoti hii.
Masuala yanayohusu usafi na usalama na matatizo mengine yanayokabili wakaaji wa Hewa Bora kwenye kata Nyalukemba mtani Ibanda yalizungumziwa katika mkutano wa hadharani ulioandaliwa siku ya sita tarehe 11 Novemba na shirika la raia tawi ndogo la kata Nyalukemba. Presidenti wa shirika la raia tawi ndogo la kata Nyalukemba Bwana Eli Obedi Mamvu amejulisha ya kwamba aliandaa kikao hicho ili kuruhusu wakaaji wa Hewa Bora kujulisha viongozi wa mtaa magumu wanayokabiliana nayo ili yatafutiwe suluhisho. Akishiriki mkutano huo, kiongozi makamu wa mtaa wa Ibanda Bibi Furaha Toto Safari amejulisha wakaaji wa Hewa Bora ya kwamba mtaa wa Ibanda utajaribu kutafuta suluhisho kwa matatizo yanayowakabili hasa yale yanayokuwa chini ya mamlaka yao. Ameahidi pia kupeleka utetezi kwa shirika la Regideso na SNEL ili wakaaji wa Hewa Bora wafaidie maji na moto wa umeme. Wanotable wa moja wa kata Nyalukemba walishiriki mkutano huo. Kisha Hewa Bora, kiongozi makamu wa mtaa wa Ibanda Bibi Furaha Toto Safari alijielekeza kwenye soko ya Nguba ambapo alikwenda kuchunguza jinsi zaendelea kazi za ujenzi ndani ya soko hiyo, kazi zinazoungwa mkono na waziri wa taifa anayehusika na uchumi Bwana Vital Kamerhe. Mwisho kwa kuhitimisha taarifa yetu ya habari, tuseme ya kwamba warastamene wa jimbo la Kivu ya Kusini wanaendelea kujihusisha na kazi za usafi ndani ya mji wa Bukavu. Hiyo basi hao basi waliweza kutekeleza kazi za pamoja hii siku ya sita kando ya jengo la Posta Kuu kwa ajili tu ya kuweza kuchangia kwa usafi wa mji wa Bukavu. Mengi katika ripoti ya mwenzetu Patrick Tumbola.
Warasta meno wa mji wa Bukavu walijiunga pamoja kwa ajili ya kazi ya pamoja siku ya sita tarehe 11 Novemba, kazi iliyofanyika kwenye eneo la Hotel de Poste. Uchafu unaotupwa na kulundikwa hapa na pale viliondoshwa na hao warasta mene na hata vilevile na wamekanisien wanaoendesha shughuli yao hapo kwenye Hotel de Poste. Shirika la usafi kwenye ofisi ya meya ilitoa gari kwa ajili ya kuondoa uchafu huo unaotupwa na wakaaji wanaoishi karibu na eneo hilo na hata wanaoendesha shughuli yao ya kuuzisha chakula ama restaurant wanaobaki tu karibu na poste kuu, na vile vile na hata wamekanisie wanaoendesha shughuli yao mbele ya jengo hilo. Kwa mujibu wake Rastaman Immortel Karikalem alilaumu mwenendo wa watu hao wanaokuja kutupa uchafu ya kutoka nyumbani kwao karibu na Hotel de Poste, na ijapokuwa umizaji unaoendeshwa kila mara na meya wa mji wa Bukavu Zeno Karumba ya kurudishia mji wa Bukavu sura yake nzuri. Kwa hiyo ofisi ya meya pamoja na wafanyakazi wa ofisi wanaohusika na usalama wameshukuru warastamene kujihusisha na hatua hiyo iliyochukuliwa na meya wa mji wa Bukavu.
Tukaona kwamba tumwandikie maire de la ville wa mupya aturuhusu tukuwe nafanya ile kazi za maendeleo, na katuruhusu tukuwe nafanya usafi hapa ku aux alentours ya poste na pale kumonima ISP, na njo kazi zenye tuko nafanya mpaka hivi. Alitutumia gari leo ya kutosha mabuchafu yenye tulikuwa tushalundika kusudi bende baimwangi.
Mpendwa mtazamaji, na huo ndio mwisho wa taarifa yetu ya habari katika lugha tukufu na bora la Kiswahili toka RTNC. Shukrani kwa nyote mliotutegea sikio na kututazama kwa nyumbani. Tukutane tena kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu.